Upande wa jamhuri wameomba kufanya marekebisho madogo kwenye hati ya mashtaka kutokana na hali ambayo imejitokeza kwa jina moja kurudiwa mara mbili, lakini vile vile mshtakiwa mmoja ambaye taarifa zake hazifahamiki. Kwa hiyo watakapofanya marekebisho kwenye hati ya mashtaka tutaona namna gani tunakwenda sawa sawa. Sasa utaratibu au hatua ambao shauri imefikia ni ule ule wa mwanzo. Kesi mbili zimekuja kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali na nyingine ambayo ya usafirishaji haramu wa binadamu imekuja kwa ajili ya kutajwa kwa kuwa mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo.
Labda kuwepo na kutokuwepo kwa hakimu, hii inaathiri vipi upande wa wateja?
Kutokuwepo kwa hakimu athari yake ni shauri kuchelewa tu kumalizika, lakini wakati mwingine ni sababu ambazo hatuwezi kuzizuia. Naye ni binadamu, lakini vile vile ni mtumishi wa umma, kuna majukumu mengine anaweza akawa amepangiwa nje ya taratibu za kimahakama, nje ya uendeshaji wa mashauri ambazo lazima azishughulikie. Kwa hiyo ni mara ya pili imeahirishwa kutokana na hakimu kutokuwepo. Ni matumaini yetu sasa mara ya tatu hakimu atakuwepo na shauri litapata mwendelezo kwa hatua hizi ambazo zimefika.
Tumeona mle ndani tarehe ilitajwa tarehe 28, lakini mara nyingi tuliona ukiomba tarehe kubadilishwa. Nini hasa ambacho pengine kilipelekea hilo?
Kuomba tarehe kubadilishwa, kusikiliza shauri au shauri kutajwa inategemea pia na kalenda ya wakili kwa upande wetu sisi, upande wa utetezi. Tuliona tarehe hiyo kidogo tutakuwa na majukumu mengine na tusingependa wateja wetu waletwe mahakamani bila uwepo wetu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni lazima mtakuwepo, mtalazimika sasa.
Tutakuwepo.